Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kujia katika mikono za Mungu. Mungu mwenyewe aendelee kutulinda na kutuongoza. Tunapata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 26 mstari wa 57 hadi 63. Basi hao watu waliomkamata Yesu walimpeleka nyumbani kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokusanyika walimu wa sheria na wazee. Petro alimfuata kwa mbali mpaka uani kwa kuhani mkuu, akaingia ndani pamoja na walinzi ili apate kuona mambo yatakavyokuwa. Basi makuhani wakuu na baraza lote wakatafuta ushahidi wa uongo dhidi ya Yesu wapate kumuua, lakini hawakupata ushahidi wowote, ingawa walikuja mashahidi wengi wa uongo. Mwishowe wakaja mashahidi wawili wakasema, mtu huyu alisema, ninaweza kuliharibu hekalu la Mungu na kulijenga tena kwa siku 3. Kuhani mkuu akasimama akamuuliza Yesu, je, hujibu neno? Watu hao wanashuhudia nini dhidi yako? Lakini Yesu akakaa kimya. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, tuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Lakini Yesu akakaa kimya. Lakini Yesu akakaa kimya. Tujifunze kunyamaza. Tujifunze kunyamaza. Jifunze kukaa kimya. Mara nyingi tunatumia muda wetu kutaka kuonyesha jinsi hatuna makosa, kutaka kuonyesha jinsi hatuna nini makosa. Kumbuka, hao watu ambao unajaribu kuwaambia hauna makosa wameazimia kukuua. Washaamua watakuua. Kwa hivyo hata ukijiongelesha unapoteza wakati wako. Hata ukiwaongelesha unapoteza muda wako. Jifunze kunyamaza. Yesu alikaa kimya. Mbona uanze kujibishana na watu ambao tayari walishaamua watakumaliza?
Mbona ujibishane na watu ambao tayari walishaamua watakumaliza? Hawatakusikiliza. Alafu pia hamko level moja. Hamko level moja na wao. Watakumaliza. Hawatakuelewa, hawatakusikiliza. Tayari wameamua kukumaliza. Hata maswali ambayo wanakuuliza, wanajua ni majibu gani wanatarajia kutoka kwako ili wakuangamize. Ili wakuangamize. Ili wakuangamize. Yesu akakaa kimya. Hata alijua washamletea mashahidi wa uongo wengi ambao wako tayari kusema uongo dhidi yake. Hata akiongea hakuna mwenye atamsikiliza. Tukiongea hakuna mwenye atakusikiliza. Wameazimia kukumaliza. Wamepanga kukumaliza. Kumbuka ni wewe peke yako hapo. Wakati mwingine unaponyamaza, ukiwasikiliza watu jinsi wanavyoongea kukuhusu, ndio utajua kwamba fulani anafikiria nini kukuhusu. Kuna watu wengine wanakuchekea tu, lakini ngoja ujipate kwa hali kama hii, ndio utajua akili zao kuhusu wewe. Ndio utajua Hao watu ama huyo mtu anakuwa anakuwazia nini. Nyamaza tu, msikilize, mpe muda wa kuongea. We nyamaza. Nyamaza tu, fanya nini? Umsikilize. Nyamaza umsikilize, utajua anakuwazia nini. Kwa hivyo, wana Padre Pio, funga mdomo, acha kupoteza muda kujitetea. Washapanga kukumaliza. Kwenye ukimya wako wewe sali. Kwenye ukimya wako wewe fanya nini? Sali, omba sana. Mlilie Mungu, atakutetea, kwa sababu tayari wawa ambao wako mbele yako hawana nia njema na wewe. Hata ukiongea hawatakusikiliza, wamejiami tayari, wako na mashahidi wengi wa uongo ambao wako tayari kuongea, kutoa ushahidi wa uongo kuhusu ili uingie kwenye shida. Wanataka uingie kwa nini? Kwenye shida. Furaha yao ni kukuona wewe ukiteseka. Furaha yao ni kuona wewe ukiteseka, ukiumia. Kwa hivyo usipoteze muda wako kuongea na watu kama hawa. Washaazimia kukumaliza.
Washaazimia kukumaliza. Washaazimia kukumaliza. Kwa hivyo wewe nyamaza. Yesu amekufunza nyamaza, hata wewe nyamaza. Unashinda ukiongea jinsi wamekudanganyia, jinsi wamekusingizia mambo. Fanya kitu kimoja, nyamaza. Nyamaza na Mungu mwenyewe atakutetea. Basi hao watu waliomkamata Yesu walimpeleka nyumbani kwa Kayafa, kuhani mkuu, walikokusanyika waalimu wa sheria na wazee. Petro alimfuata kwa mbali mpaka uani kwa kuhani mkuu, akaingia ndani pamoja na walinzi ili apate kuona mambo yatakavyokuwa. Wamemkamata Yesu. Ndio huyo. Wamempeleka kwa kuhani mkuu. Basi makuhani wakuu na baraza lote wakatafuta ushahidi wa uongo dhidi ya Yesu wapate kumuua, lakini hawakupata ushahidi wowote, ingawa walikuja mashahidi wengi wa uongo. Hawakupata ushahidi Yesu hakuwa na makosa, lakini walikuja na mashahidi wengi wa uongo. Yaani watu walikuwa tayari kuongea uongo dhidi ya nani? Ya Yesu. Ujue watu wengi wakisema kitu kukuhusu, hata kama ni cha uongo, kinaonekana ni ukweli. Kwa hivyo tayari hata ukianza kujitetea hapa, hautaweza.
Hautaweza. Wako tayari kukusingizia mambo. Mwishowe wakaja mashahidi wawili wakasema, mtu huyu alisema ninaweza kuliharibu hekalu la Mungu na kulijenga tena kwa siku 3. Kuhani mkuu akasimama akamuuliza Yesu, je, hujibu neno? Watu hawa wanashuhudia nini dhidi yako? Tayari mmejipanga. Mmejipanga na mashahidi wa uongo ili watumie uongo wao kuniweka ndani, kunihukumu. Ya nini niongee? Wameazimia wakuue. Yaani hata ukisema nini, hata ukijitetea kwa mbinu gani, wameazimia wakuue. Wameazimia wakuue. Wamepanga wakumalize. Sasa namuuliza Yesu, mbona usemi chochote? Nyinyi mko na njama ya kummaliza. Simtekeleze yenye mnataka. Mbona aanze kuharibu mate yake akiongea na mshapanga mtamuua? Kuhani mkuu akasimama akamuuliza Yesu, je, hujibu neno? Watu hawa wanashuhudia nini dhidi yako? Wanashuhudia uongo. Lakini Yesu akakaa kimya. Tuombe neema ya kukaa kimya. Wakati mwingine, wakati tunaulizwa maswali ambayo tunajua lengo lao ni nini. Neema ya kukaa nini? Kimya. Usijibishane nao, usianze kuargue nao. Nyamaza. Unaponyamaza inamaanisha Mungu nitetee. Mungu nitetee inamaanisha mapenzi yako yatimie. Na kuwa tena unakuwa umejitambua kwamba mimi level yangu ni ya juu, kiwango chetu ni cha juu, sio cha kuanza kubishana na hawa washenzi kwamba ho ulisema hukusema, tulimuona hatukumuona.
Lakini Yesu akakaa kimya. Kaa kimya kwenye familia yako, kwenye kikundi mkula mnaenda kwa mama nini, wamekusingizia mambo. Usifikirie ni huyo tu, wamekukalia kikao mahali. Hapo ndani kuna mashahidi wa uongo, wako tayari kutoa ushahidi wa uongo, wakutoe kwenye hiyo chama, wakutoe kwenye hiyo taasisi, kwenye hiyo kampuni. Nyamaza kimya. Unapoongea pia unawafungua akili, unawapa maarifa mengi, ujinga wao utaonekana. Wewe nyamaza. Amua kufuata mbinu ya kufanya nini? Kunyamaza kama Kristo. Tuombe hiyo neema, Mungu atufunze kunyamaza. Tukinyamaza mwenyewe atatutetea. Tukinyamaza mwenyewe atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu na hata kwenye somo ambalo umetupa. Na kushukuru kwa ulinzi ambao unaendelea kutupa katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee naomba Roho Mtakatifu juu ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho Mtakatifu ambaye atafunza watoto wako kunyamaza. Mara nyingi watu wametusingizia mambo, wametupangia vitu ambavyo sio vizuri, na sisi kama binadamu tumejaribu kuongea, kuzungumza ili tujitetee. Mungu tutetee na sisi tunyamaze. Tujifunze kunyamaza na kunyamaza kabisa. Mungu tunakuamini wewe, tutetee hata wakati unaleta mashahidi wa uongo, wewe tutetee. Wewe tutetee ili ushindi uweze kuonekana upande wetu. Endelea kutubariki, endelea kukutana na mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Endelea kutupa ulinzi Kristo. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea. Tuombee ulinzi na tuombee neema ya kukaa kimya mbele ya maadui zetu, tukijua kwamba Mungu anatutetea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga.